Isaya Oleposi Eliza. Ni jina langu limetumika kwenye kesi iliyofunguliwa ya kihuni iliyofunguliwa na mtu nisiyomfahamu, lakini nimepata taarifa jioni kwamba kuna mtu ametumia jina lako. Nimeulizwa kama kuna kesi ambayo nimeshawahi kufungua Mahakama Kuu ya Arusha, sijalasha, nikasema sijaweza kufungua, na mimi na bado nasema kwenu hapa mnisaidie kusambaza dunia nzima kwamba ili jina langu kutumika kufungua kesi mahakamani ni serikali kutengeneza propaganda ambayo labda ni baadaye wanataka kuja wao kushinda hiyo kesi, ikaonekana ni kesi ya halali aliyofunguliwa na mwananchi wa halali wa Tanzania. Kwa hiyo mimi nachosema ni kwamba mimi sijafungua kesi yoyote. Kama kuna mpango wa kufungua kesi, ni kwamba wananchi wa Ngorongoro tutaongea na mawakili wetu ili tuweze kutafuta njia sahihi ya kufungua kesi, lakini kesi iliyopo mahakamani mimi sitambui na sijafungua.
Asante sana, shukran sana Oleposi. Labda tu nadhani pia unaweza ukaangalia kwa kupitia wanasheria kama unaweza ukachukua hatua gani dhidi ya huyo mwanasheria ambaye amepeleka kitu ambacho naamini itakuwa ina affidavit yako ambayo ni forgery. Nadhani unaweza ukamshtaki, wanasema ile ni ya madai, umdai hela nyingi sana kwa ajili ya kutumia jina lako visivyo. Labda tu mimi ushauri wangu huu, wakati sisi pia tunaendelea kupigania kwamba huyo mwanasheria afikishwe mbele ya kamati achukuliwe hatua za kinidhamu.
Asante sana Maria.
Asante, asante, shukran na Dennis pia kwa kutuunganisha.